Is the government to intervene to cushion the public and the electorate in the ever-increasing cost of living that has been occasioned by the increase in fuel. So the government should make deliberate efforts to intervene and cushion and at least bring some program to alleviate the suffering of the public, because everything is based on the fuel prices. If the fuel price continue to rise as we are just witnessing, it seems the cost of living will go to skyrocket and most people will not afford to meet their basic needs. So we are asking the government, well-wishers and everybody to at least to intervene, and at least the private sector to intervene and help the government in trying to reduce the cost of living by way of reducing the subsidies on fuel prices. Thank you.
Mimi majina yangu kamili naitwa James Mutemi. Mimi nafanya kazi ya bodaboda, na kulingana na kazi venye sahii iko tuna yani sisi si eti tunafanya kazi bora kuliko zamani venye mafuta ilikuwa. Saizi mafuta venye imepanda, kila kitu yote imepanda, na ukiona katika hali ya wateja, mtu mahali tulikuwa tunabeba na bei ya 100, mtu kuongeza hiyo 50 ama kuongeza times 2 itakuwa ni changamoto kwake, na watu wengi hawatakuwa wanaweza kusafiri. Kwa hivyo mimi sikuwa natarajia kuwa mafuta itapanda, lakini venye imepanda ni kama tu imetupotezea ile hali yetu na msimamo wetu katika hali ya boda. Serikali, mimi ningependa tu hiyo mafuta irudi chini, at least unajua venye imerudi chini, kila mtu atakuwa na hamu ya kutembea na boda na kila kitu itakuwa shift na kila kitu itakuwa mtu anaweza access.
Kilion Chemiati Wanjala. Mimi ni mhudumu wa bodaboda na mafuta imepanda bei kabisa. Siku hizi Kenya, siku hizi tukiamka tunapata vitu inabadilika usiku na mchana, na ripoti yangu kwa rais ni vile alituahidi ya kwamba freedom is here. So ile freedom yenye tulikuwa tunatarajia tumeanza kukuwa na wasiwasi sisi kama Wakenya. So ajaribu kuangalia haki yetu, tunapambana sana na ile kung'ang'ana hata kupata kipato cha siku sasa kupitia bodaboda imekuja imekuwa ngumu. So aangalie maslahi yetu tafadhali.
Je, price umeongeza kidogo?
Price, unajua changamoto ya price. Pia wananchi wote pia venye walikuwa wanasema ni mahasla, wananchi wengi pia ni mahasla wanajitegemea. Sasa imekuwa ngumu pia mwananchi wa kawaida kupanda hiyo pikipiki. Mwananchi kutoa hiyo 100 apande inakuwa kazi ngumu. Sasa ni changamoto kubwa sana kuweza kuconvince mteja apande na hiyo shilingi 100. Wito wangu wa mwisho ni angalau watupunguzie hata mafuta, ikikuja hata lita 220, 120 itakuwa mzuri sana. Kila Mkenya ataweza kufurahia ile freedom yenye walikuwa wanatuambia. Asante.
Ahmed Aden, mafuta inaendelea kuongezeka. Tunaomba serikali yetu na president yetu mpya sasa imeingia atusaidie, ndio hiyo mafuta ipunguzwe ifike ile kiwango ilikuwa zamani ama ikuwe chini yake. Pia unga ni zaidi, tunataka pia apunguze, ndio sisi watu ya hasla twende juu. Sasa tumeenda chini kabisa. Watu ya maskini sasa hali yao ni mbaya, tunataka usaidizi. Kwanza pande ya hii Garissa ukame ni mingi sana. Sisi ni watu wafugaji, lakini sasa hii iko ukame kubwa sana. Pia tunataka hiyo unga iende chini na mafuta pia tunaomba atusaidie iende chini, pamoja na mheshimiwa yetu Adan Barre Duale. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Yes.
Majina yako kamili?
Naam, majina yangu kamili mimi naitwa Isaac. Mimi ni mkaaji wa Garissa. Nafanya kazi na bodaboda. Na
Sasa mnachukulia aje habari ya kwamba mafuta imepanda hivi?
Hiyo kitu imetushtua sana kwa sababu mafuta imeongezwa na shilingi 20 ambapo si kawaida. Tulikuwa tunajuanga mafuta yanaongezwa na shilingi 1 ama shilingi 2 ama mwisho kama shilingi 5. Kwa leo tumeona shilingi 20, tumeshtuka sana. Sisi mapato yetu ni ya chini. Bodaboda ni saloni zingine, zingine ni za watu za kukodisha. Sasa hata kulipa tumeshindwa. Tulikuwa tunachukua serikali ya asili wakati itaingia kwa kiti, tutasaidika sisi vijana, kama vile alikuwa anasema bottom up. Mheshimiwa Rais alikuwa anasema tutapata bottom up, sisi tu vijana tutainuliwa. Tujui kama mbeleni labda atabadilisha maisha, lakini kama itakuwa hivyo ni kama hii mali itakuwa mbaya sana. Tuko naye watoto, tunategemea ile bodaboda na mafuta kama iko namna hiyo, Tumeumia sana kwa upande yetu.
Je, mnaongeza ile ada kidogo? Ile ada ya kubeba watu mnaongeza?
Ndio, kwa kuongeza ada ni kweli, lakini customer wale walikuwa wanabeba na shilingi 100, mwambie ongeze 50, anakataa kabisa.
Mnachukulia aje?
Na customer wanakataa kuongeza hata pesa, wanasema hatuwezi ongeza kitu kwa sababu sisi tumezoea hiyo ndio bei yetu, ni kawaida. Customer anajua ni kawaida ile bei, lakini angalii kama mafuta imepanda. Sasa hatujui tuelekee wapi tafadhali Kenya. Kenya yetu hatujui tutafanya namna gani.
Wito wako wa mwisho kwa serikali.
Mimi kama maoni yangu kwa upande wa serikali, serikali ya Asila, tafadhali sana Mheshimiwa Ruto, kama hali haiko kama anatusikiza, atuangalie hivi ile bottom up alikuwa ametuahidi. Tunahitaji hata tupatie loan ya kulipa sisi vijana tuweze kujinunulia, tuweze kujinufaisha, tuweze kufanya biashara dogo dogo yenye inaweza kutusaidia sisi na familia zetu. Kwa la sivyo itabidi watu wengine watakuwa hali sitakuwa nzuri sana. Haya.
Sawa.
Mimi naitwa Kilonzi Mousi, anafanya kazi hapa Garissa kama mwana bodaboda. Sisi kama wana bodaboda tuko na changamoto mingi. Wakati wa kampeni tulipigiwa kampeni tukaambiwa na serikali inayokuja mafuta itateremka na maisha ya mwananchi itakuwa chini, lakini mambo yanavyoenda inaendelea kukua ngumu na zaidi inaendelea kuwa ngumu, ndivyo ambavyo tunaendelea kuumia. Wakati saa hii mafuta imepanda ya pikipiki na magari, tunatarajia vitu bado zitaendelea kupanda bei. Kwa hivyo tunahitaji serikali ingilie katikati na mafuta iweze kuteremshwa.
Je, mliongeza ile price mahali mlikuwa mnabebea watu price?
Kuna shida kubwa ya kuteremsha, ya kupandisha bei kwa sababu wananchi wengi wamekuwa wakizoea hiyo bei tulikuwa tunawabeba nayo. Saa hii hata ukiwaambia unawapandishia wanakataa, wanaamua afadhali kuenda na mguu. Kwa hivyo tunajikakamua, tunaenda na ile ile na tunaendelea na kuumia juu ya hiyo.
Labda wito wako wa mwisho.
Wito yangu ya mwisho ni kwamba serikali iliyokuja, tafadhali muache mambo ya kutudanganya. Mlitudanganya nyinyi ni hustlers, lakini saa hii hustlers tumebaki sisi, nyinyi mmekuwa dynasties tena. Asanteni sana.